Na mtazamaji, na sasa huyu ni diwani wa kata Mbezi Juu Anna Lukindo, naye tupate kusikia machache kutoka kwake. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi endelee.
Naona uko na tabasamu na furaha. Kwanza nataka nifahamu nini kinafanya na tabasamu leo?
Nimefurahi sana kwa namna ya kipekee kabisa Wapo Media kwa kuanzisha mashindano haya. Kiukweli kwangu mimi ni furaha. Unajua ukiwa kwenye kata yako alafu ukawa na matukio matukio, na ndio sio wanasiasa tunatakaga hayo matukio. Kwa hiyo mimi kipekee kabisa naomba niwapongeze sana Wapo Mission, Wapo Media, hongereni sana kwa mawazo mazuri. Ukigusa vijana umegusa taifa. Kwa hiyo hili jambo ni jema, nami naliunga mkono 100%.
Kwa niaba ya Wapo Media tunasema asante kwa pongezi, lakini pengine ninyi mashindano kama haya kwa viongozi ninyi wa kiserikali yana faida gani?
Faida ni kubwa kwa sababu kama unavyofahamu kwamba michezo ni afya, michezo ni furaha, michezo ni undugu. Kwa maana hapa tuna vitu vingi sana tumeviondoa kwa vijana. Unajua mwingine angeweza kuwa barabarani akafanya vitu vya kiovu, lakini akishaingia kwenye michezo kama hii anabadilika, anakuwa mtu mwema. Kwa hiyo sisi tunafurahia kuhamasisha michezo na tunajua kwamba hata hawa wanaocheza timu kubwa kubwa kama Yanga, Simba, KMC wote wametoka na foundation za huku chini hizi hizi. Kwa hiyo mimi nina uhakika kabisa hapa tunatafuta vipaji na hivi vipaji vitapatikana kutoka Wapo Media. Kwa Media Cup watainua watu. Kwa hiyo na wengine wataendelea kuwa mbele na kufanikiwa zaidi. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa wazo zuri.
Pengine wewe kama diwani katika kata hii, mna mipango gani katika kukuza vipaji vya soka kwa vijana ambao wanapatikana katika kata yako?
Asante sana. Wakati nipo live kwenye interview fupi ambayo nimeifanya studio, nilisema natamani kungekuwepo na center ambayo na mimi nimetoa mawazo yangu nikasema kwa sababu Wapo Media mmepata wazo kubwa la namna hii, ni vizuri tukatengeneza ka center fulani hivi ambako katatusaidia kukuza vipaji. Kwa hiyo nimesema kwamba baada ya hili tutakaa tutazungumza, lakini na watu wenzangu wa DRFA na wenyewe nimewashirikisha, wamesema ni wazo zuri, lakini KIFA pia tutawashirikisha ili kwamba sasa tuanzishe ka center fulani hivi ambako kanajua hakatasaidia watu wa Mbezi Juu pekee.